Ni mimi mwenyewe nilishuti nikiwa na akili zangu timamu, kwa sababu kweli Hemedi nampenda.
Hemedi gani? Mahemedi ni wengi Tanzania.
Hemedi PhD mzee wa ududu.
Waligani mtazamaji wa Mino Bongo na East Africa News, karibu once again. Tunakushukuru sana kwa kuendelea kuikumbatia Mino Bongo na East Africa News. Kama bado hujatufollow, tunakuomba tafadhali tufollow kupitia Facebook, Instagram, Thread pamoja na TikTok. Lakini vile vile kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe kwenye YouTube ili wa kwanza kupokea exclusive mbalimbali. Bwana, jana kuna moja ya video ambayo ilitrend kwenye Instagram pamoja na TikTok, na sisi pia tuliposti kupitia kurasa zetu. Ni video ambayo inamuonesha mwanadada mbele yako hapa Zerish akilia kwa kuomba Watanzania msaada kwamba wamsaidie kumwambia mwigizaji Hemedi PhD, mzee wa ududu, kwamba anampenda sana sana sana. So anaomba Watanzania wamfikishie taarifa hizo kwa Hemedi kwamba anampenda.
Habari zenu jamani, nimekuja hapa naomba msaada. Naombeni mnisaidie kumwambia Hemedi jamani, mimi nampenda. Nimevumilia mpaka nimeshindwa. Nampenda sana, naombeni umwambie. Kama kuna mtu wake wa karibu yoyote yule, naombeni mwambie Hemedi PhD nampenda.
Tumeamua kuja kuzungumza naye ili atueleze kiundani ni kweli anampenda Hemedi na imekuwaje mpaka kweli anafikia hatua ya kumlilia mwanaume namna ile, na je, rekodi za Hemedi mzee wa ududu anazijua? So hakikisha uko pamoja nasi kuanzia sasa hivi mpaka mwisho wa interview. Zerish, vipi?
Poa, mambo.
Poa, uko poa?
Niko poa.
Hongera sana kwanza, naona uwe mzima wa afya, si ndio?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko fresh na akili zako timamu, au sio?
Niko sawa.
Jana ilikuwa ghafla nikaona collaboration posti imeingia, umeni collaborate ile video ambayo unaonekana ukiwa unazungumza kwa hisia na unaonesha kweli uchungu kwamba unampenda Hemedi na unakosa njia ya kumpata, so naomba Tanzania wakufikishie ujumbe kwake. Kwanza natamani kujua kwamba ni wewe mwenyewe uliyepost ile video au uliishoot ukiwa mwenyewe na akili yako timamu, aidha kuna mtu alikushawishi kufanya vile?
Ni mimi mwenyewe nilishuti nikiwa na akili zangu timamu, kwa sababu kweli Hemedi nampenda.
Okay.
Nikawa paka namwambia rafiki yangu, mimi kaka nampenda, lakini sasa sijui namfikia vipi kwa sababu sina mawasiliano naye, sina yani njia yoyote kumDM, naogopa. Kwa ikabidi tu nijitose mtandaoni niseme ukweli kwamba Hemedi mimi nampenda. Kwa ndo maana nikakutagi ili uweze kunisaidia jinsi ya kumpata Hemedi.
Sawa. Hemedi gani? Mahemedi ni wengi Tanzania.
Hemedi PhD mzee wa ududu.
Mwigizaji.
Ndiyo.
Okay. Unajuana na Hemedi?
Hapana, sijuani naye lakini tu namfahamu kama hivyo ni msanii wa Tanzania. Ya, mi pia ni shabiki yake, lakini mbali na hivyo ndo mi nampenda kiukweli.
Okay. Nini ambacho kimekuvutia sana kwa Hemedi hadi ukaamua ukaona umeshindwa kuvumilia utoke hadharani kusema?
Kwanza kabisa rangi yake. Jamani, mkaka mweupe. Yaani unajua kuna watu wanasema kwamba eti wakaka weupe sio watamu, wakaka weupe wabaya. Jamani, wakaka weupe nao wana mabala yao.
Ndio.
Yaani Hemedi kwanza ukimwangalia very handsome, mkaka anajipenda, mtanashati.
Ndio.
Yaani kwanza anapendwa na wengi. Basi tu watu wanashindwa kusema. Lakini mimi ndio maana nimeamua tu niseme hadharani kwamba Hemedi nampenda.
Unampenda kichizi
Sana.
hadi umefikia kutoka hadharani na kuposti ile video, ina maana huku ndani ulikuwa ushakaa ukajifikiria sana. Ni muda gani umekuchukua ku mapenzi yako moyoni ukawa unajizuia hadi ukaona sasa it's too much, ngoja tu mimi niende kusema?
Kwa kweli muda mrefu. Miaka miwili sasa.
Okay.
Yaani kiasi kwamba moyo wangu yani ushaungua, ushatukutia, yani mpaka basi nimechoka.
Miaka miwili.
Yaani kama kitu cha kuoza basi kishatoa wadudu mpaka wadudu wakafa, wakazaliwa wadudu wengine tena.
Okay.
Sijui unaelewa? Kwa ndio hivyo mimi nataka tu ajue kwamba mimi nampenda, yani namtafuta kwa hali na mali, vyovyote vile. Hata kama akisema anioe mimi niko tayari. Akisema hana mahari mimi nitajilipia jamani.
Hemedi?
Akisema hana mahari mimi nitajilipia.
Utajilipia wewe mwenyewe?
Ndiyo.
Yaani hata jamaa akisema kwamba hana mahari ya kukuoa, wewe mwenyewe upo tayari kuweka mahari zako.
Yaani nitajilipia mwenyewe.
Zerish, wewe ni binti mzuri sana.
Tangu nimeanza kukuona kwenye video zako hadi sasa hivi ninavyokuona pa live, umeumbika vizuri, una vitu mashallah ambavyo kila mwanaume anatamani kuwa na mwanamke ambaye ni wa design yako. Una shape nzuri, una mwili umenona vizuri na nini, una sura nzuri. Nini ambacho kimemiss kwamba wanaume wote wa Dar es Salaam wanashindwa kukutongoza hadi wewe unaanza kumtafuta mwanaume?
Sio kwamba itawa nitongozi, mimi sijawapenda.
Okay.
Mimi sijawapenda, mimi nataka mwanaume ambaye nampenda.
Kwa hiyo katika wanaume wote ambao wamekuwa wakikutongoza hujapata wa viwango ambavyo unavipenda ambavyo ndivyo viwango vya Hemedi.
Sijawapenda kwa kweli. Actually nimekuwa na mwanaume mweusi kabla, nikawa nampenda, lakini nikaona si unajua wanaume weusi wakishaanza kusifiwa tayari wanajiona wao ndo wao. Si unajua kwa nikaamua aende.
Ndio.
Sasa nikaamua bora nimtafute Hemedi. Ndani ya miaka miwili nimekuwa single, mpaka sasa hivi niko single. Sitaki mwanaume yoyote yule zaidi ya Hemedi peke yake.
Kweli. Hemedi PhD peke yake.
Peke yake, simtaki mwingine.
Asilimia kubwa wanawake ukiwafanyia interview, ukiwauliza kuhusu mwanaume mzuri ni mwanaume gani, utasikia wanataja mwanaume mweusi. Kwambia wanaume weusi wana dunia yao, wanaume weusi wana dunia yao. Wewe leo umekuja na challenge mpya, unasema wanaume weupe wana vitu vyao extra. Wewe unavyomuona Hemedi, unahisi Hemedi kwa engo gani ambayo unamuona ni mwanaume wa kipekee zaidi?
Mimi nahisi kwa kila kitu jamani, yule kaka. Kwanza yeye mwenyewe anapenda kujisifia, sijui mzee wa ududu, sijui Fernando, sijui nini nini, yale majina yake, si unajua, basi mimi ananikosha sana.
Kweli eh? Papito, Mwamposa.
Papito. Mimi nataka nipate baraka ya Mwamposa Hemed PhD.
Unataka upate baraka. Kweli unampenda kweli.
Nampenda sana kiukweli. Yaani wanaume weusi kwa kweli mimi kwangu ameshapitwa na wakati.
Ndio.
Yaani mwanaume mweusi kashapitwa na wakati kwa upande wangu mimi, upande wa mapenzi.
Okay. Sasa Zerish, tuongelee side nyingine ya Hemedi. Kumekuwepo na baadhi ya record za Hemedi, wengine wakidai, akina dada wengi ukiangalia kwenye comment, wengine wanasema huyu ni playboy, anaonekana yeye ni mzee wa kuchezea tu, maana ukiangalia hata anavyojisifia inaonekana hana time na mwanamke, ni mzee wa kuchapa ilale na nini hivyo. Wewe hili hujalifikiria, labda mwanaume ambaye unamtaka ni mtu labda wa tabia zipi ambazo watu wengi wanasema kuwa anazo?
Mimi sijali. Yaani sijali lolote katika mtu ambaye hajali, mimi sijali. Na mimi nawahakikishia ndoa ninayo na ninatamba nayo. Kwa hiyo wategemee tu kuona ndoa jamani.
Wewe ndoa utafungaje ndoa wakati bado hawajakukubalia?
Mimi najua atanikubalia.
Unajua atakukubalia.
Kwa sababu najua mwanaume yote ni dhaifu. Unajua hakuna kitu kizuri, mimi naambia hata wanaume wote. Ukipata mwanamke akakufuata akakwambia kwamba anakupenda, ujue kweli ana mapenzi ya dhati na wewe. Sijui unaelewa, kwa sababu sisi wanawake ni vigumu sana kuelezea hisia zetu kwa wanaume. Yaani sio wote wanaweza. Ndio maana hata juzi nimeposti video nimeambia dada, kama unampenda mwanaume mwambie, usisubiri.
Ndio.
Ngoja ngoja utakuta mwana si wako. Kwa hiyo mimi sijali sijui Hemedi sijui ana nini, sijui katoka huku anasema sijui ana tabia mbaya.
Kweli kabisa.
Mimi sijali, mimi ndo the top. Yaani mimi ndo nitakuwa mke wa Hemedi, mimi ndo nitakuwa kila kitu. Kwa hiyo wao wajiandae tu.
Okay. Hemedi haja kucheck tangu ile video imeanza kwenda viral.
Hapana, hajanicheki, lakini natumaini baadaye atanicheki.
Atakucheck.
Na ninamuomba sana Hemedi, ukiona video yangu naomba unicheki jamani, usinifanyie hivyo.
Vijana mahandsome ni wengi Tanzania. Why Hemedi tu hujamuona Lukamba, eh? Hujamuona Lukamba pale, mweupe yule.
Ni sawa, lakini mwembamba sana.
Lukamba mwembamba sana.
Mwembamba sana.
Sio vitu vyako.
Hapana, mimi unanionaje? Kidogo Hemedi anaweza kushughulika. Lukamba hapana.
Lukamba hapana. Kwa hiyo wale wanawake wenzio ambao baada ya kuiona hii interview wataanza kukuattack kwa kusema kwamba umeshusha brand, umewadhalilisha wanawake kwenye vikao, umekuwa ukichelewa uendi, kwa nini uende unatongoza mwanaume uoneshe kumpenda mwanaume hadharani? Bora hata ungefanya chini chini, ye mwenyewe ndo aje au wa kwanza kuja kukuambia kuliko kutoka hadharani. Hao unawaambiaje ambao watadai kwamba unajidhalilisha?
Watajua wenyewe. Mimi sijali, watajua wao wenyewe. Kwa hiyo wakae wakijua sasa hivi wanaume weupe ndo habari ya mjini. Kama kwenye vikao vyao nachelewa basi wajue kuna kikao kipya kimeanzishwa cha hot white man.
Okay.
Yani wanaume weupe wale wa moto. Kwa ndo hivyo.
Hot white man.
Hot white man.
Okay. Unaweza kumruhusu Hemedi kujua miaka yako?
Mi kiukweli bado mdogo sana.
Sawa.
Sioni huu mwili sijui kitu gani, mimi na miaka 23. Kwa ndo hivyo.
Okay. Una miaka 25.
Yeah, in short mimi ni kitoto cha 2000.
Okay. Ulivyosema kwamba Hemedi hata kama atakuwa hana mahari wewe utajitolea. Hapo nimeunga doti na maana kwamba Zerish na hapa ipo.
Sio sana, lakini ipo ipo.
Okay, ipo ipo.
Ipo ipo.
Okay. Katika mahusiano ambayo umewahi kupita huko before, unahisi nini ambacho kilifanya ndoa isipatikane huko? Ni kwa sababu labda hukuendana nao au kuwapenda au hawakukupenda au nini kilitokea?
Wanaume wabaili. Jamani, kuna wanaume wabaili duniani. Tunachoka. Yaani tunachoka kabisa. Wanaume unamuomba hela anakuambia kuna mchongo unausikilizia kweli? Unaona hapo ungenikuta nimesuka, lakini nipo single ndo maana naisha kuchana nywele, naweka headband basi nimetembea nimeisha hiyo.
Okay. Okay.
Kwa sababu sina wa kunihudumia, sina wa kunanili, kwa hiyo inabidi tu nikae hivyo hivyo. Mimi simtaki mwanaume ambaye anipe hela. Kwa nini usinipe hela? Jamani. Tupeni hela.
Hemedi unavyomuona atatoa hela kweli?
Lazima atatoa. Hemedi unamchukuliaje wewe?
Okay, na itakuwaje kama Hemedi atakuchomolea nje, yani atashindwa kukujibu? Vijana wengine ambao wana criteria kama za Hemedi, ruksa kujaribu kukuDM labda.
Mimi nitahakikisha nitafika paka kwake. Yaani nitahakikisha nitampata Hemedi. Na yani mimi namtaka Hemedi jamani, simtaki mwingine.
Ni Hemedi tu.
Ni Hemedi PhD peke yake. Asije akajiingiza Hemedi mwingine, namtaka Hemedi PhD tu. Huyo tu ndo
Yaani hata wakiwa wanafanana jina labda Ahmed Ali.
Hapana.
Wewe unataka hadi Hemedi,
Namtaka Mwamposa.
sio Muhammad.
Hapana aka.
Unamtaka?
Mwamposa.
Unamtaka Papito.
Papito Fernando.
Okay, wewe ni kabila gani?
Mimi wazazi wangu wana asili ya Rwanda.
Okay.
Mimi sikuwaka yakijua mtoto wa Kenya Rwanda amedata.
Okay. Mtoto wa Kinyarwanda amedata kwa Mwamposa.
Amekufa ameoza kwa Mnyamwezi.
Kweli. Mwigizaji yule, lakini anaweza kuleta maigizo kwenye mapenzi. Hujafikiria hilo pia?
Hawezi bwana.
Okay.
Unajua mapenzi ukialetea maigizo hata hayapendezi. Na najua hawezi kufanya maigizo.
Okay, ukimwangalia Hemedi na heka heka zake, kwa sababu Hemedi anaonekana huwa anaonesha kabisa kwenye ile michongo yuko vizuri sana. Wewe unavyojiangalia na unavyomcheki Hemedi, unahisi kabisa kwamba atakupa kile unachotaka katika mida hii.
Yaani na uhakika. Na uhakika anayaweza.
Umetumia kipimo gani kujua kwamba Hemedi kwenye mechi ni mfungaji bora?
Sina muangalia, namuona. Unajua mtu anaonekana tu kwa kumwangalia hivi. Yaani mtu ukimwangalia tu unajua huyu kazi ipo.
Kazi. Nitoe nafasi hii kukupa wewe muda wa kuzungumza na Hemedi, kumpa ujumbe wote.
Hemedi, mimi naitwa Zerish. Mimi ni msichana ambaye nina miaka 23. Asili yangu ni Rwanda. Kwa mimi ujumbe wangu ni kwamba mimi nakupenda sana Hemedi. Utakapoiona hii video naomba unitafute, nakupenda mwenzio, siwezi ishi bila wewe.
Wasanii wengine wapo wengi. Hujawaona sana wasanii wa muziki wa Bongo Flava kwa sababu unajua vitu kama vyako kuna mtu anavipenda sana hapa Tanzania na nadhani unamjua. Je, hujamuona huyo kwamba anastahili kuwa na wewe kwa sababu ndio vitu anavyopenda mwanamke kama wewe au vipi? Yaani mtu kama Konde Boy.
Sijawahi kumpenda. Mimi sipendi mwanaume mwenye mwili mkubwa sana. Sijawahi kumpenda kwa kweli. Japo amewahi kunisumbua na nini, lakini nishamkataa.
Kumbe ushawahi kumkataa? Alishakusumbuaga DM.
Nti sana tu. Yaani sana. Sasa unajua mtu yule vitu vyake, kwa lazima kague kague, akiona yeye hapa yeye.
Sawa. Okay.
Anazama demu hivyo, lakini mimi nishamkataa. Mimi sipendi mwanaume ana mwili mkubwa. Akinilalia akaniua lo.
Inakuwa tatizo.
Mtatizo mwenzangu.
Okay. Kama akitucheck labda Emedi akitucheck sisi, ruksa kumpa namba au tumpe account yako ya Instagram au tufanyeje?
Hata namba umpe tu. Sasa mimi nitafanya nini? Kwa sababu namtafuta, namhitaji, kwa akihitaji namba utampa. Au akiona nini anifuate DM.
Na akija mtu mwingine ambaye labda anahitaji, ana mazungumzo private na wewe mwanaume, labda anahitaji namba zako tofauti na Emedi, ruksa kumpa?
Hapana. Yaani tofauti na Emedi hapana kwa kweli.
Okay. Unampenda sana.
Nampenda sana.
Kweli. Aya, sawa. Zerish, mimi nikushukuru kwa time yako na nadhani baadaye tutarudi kama kutakuwa jambo lingine la kuja kuzungumza tutarudi, au kuna lingine ambalo limebaki kwako?
Kwa kweli hamna jingine.
Okay, asante.
Aya, asante pia.
Haya.